Tunaposema uadilifu, hivi uadilifu ni kitu gani? Kwamba huyu mtu ni mwadilifu. Tujadili kidogo uadilifu. Uadilifu na uaminifu ni vitu tofauti au ni kitu kimoja? Halo?
Ni kama kitu kimoja.
Uadilifu na uaminifu ni kama kitu kimoja, ila uadilifu ni zaidi ya uaminifu, au uaminifu ni zaidi ya uadilifu? Halo? Kipi ni zaidi ya kingine? Halo? Swali la uadilifu. Basi tutapata majibu hapa. Anasema roho ya ubinafsi iliyofungika inaonekana kuzuia watu wasimrudishie Mungu kile kilicho cha kwake. Bwana amefanya agano na watu kwamba ikiwa wanaweza kutenga sehemu iliyokusudiwa kwa ajili ya kuendeleza ufalme wa Kristo, watabarikiwa sana hata pasiwepo nafasi tena. Lakini ikiwa watu watazuia kile ambacho ni stahiki ya Mungu, Bwana anasema dhahiri kwamba ninyi mmelaniwa kwa laana, maana mnanibia mimi taifa hili lote. Malaki 3:9. Roho ya ubinafsi iliyofungika inayozuia swala la utoaji katika familia yetu, katika familia zetu, inaleta laana kubwa sana. Unaweza usijielewe kwamba umelaaniwa, lakini ukashangaa mambo yako hayaendi, haufanikiwi. Ukikopesha unadhulumiwa, ukifanya biashara haupati faida, ukila chakula unakuta umekula asubuhi, mchana, jioni, lakini na usiku unatakiwa uamke ule, maana tumbo halishibi. Unanunua nguo hata hazikai mwilini, na hata zikikaa mwilini ni muda mfupi zimechakaa. Kwa laana iko namna nyingi. Magonjwa hayaishi pale nyumbani, muda wote ni magonjwa. Kwa mfano kama una watoto unafanya yani hapo nyumbani panakuwa ndio kliniki hapo, dawa za namna zote zipo, Panado, sijui Septrini, sijui Flagili, sijui vitu gani, vyote viko hapo. Yote hiyo ni laana, lakini huwezi ukaelewa. Ni roho iliyofungika ambayo inazuia moyo wa utoaji. Unapokuwa umeshindwa kutoa, basi laana nyingi zinaambatana pamoja nayo. Hata mmepika chakula, mmezunguka meza, mnakula chakula, lakini pale pale bado mmezungukwa na laana. Kunatakiwa tuweze kufanya ile roho iliyofungika inayozuia utoaji. Mungu atusaidie tuwe watoaji, ili laana zile Mungu atuepushe nazo. Haleluya jamani. Najua hatuwezi tukaelewa vizuri. Unashangaa umepanda gari, umelipa nauli, unashangaa unadhulumiwa change. Tena unashangaa na kuchenjia kabisa kondakta. Wewe nimekurudishia hela wewe. Unataka sijui mara mbili, nikupe mara mbili, nini na nini. Kumbe yote hiyo ni nini? Ni laana. Kwa hiyo Mungu atusaidie kuepusha laana katika milango yetu, katika maisha yetu, katika makazi yetu, ili jina la Mungu liendelee kutukuzwa. Nasema wale wanaotambua utegemezi wao kwa Mungu wataelewa kwamba wanatakiwa kuwa waaminifu kwa wanadamu wenzao, na zaidi ya yote kuwa waaminifu kwa Mungu ambaye kwake kunatoka mibaraka yote ya uzima. Kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili hutoka juu, hushuka kwa Baba wa mianga. Kwake hakuna kubadilika wala kivuli cha kugeuka geuka. Kwa kupenda kwake mwenyewe ilituzaa sisi kwa neno la kweli, tuwe kama limbuko la viumbe vyake. Yakobo 1:17 na ile fungu la 18. Kukwepa amri ya Mungu iliyochanya kuhusu zaka na sadaka kumeorodheshwa katika kitabu cha mbinguni kuwa ni unyang'anyi dhidi yake. Hakuna mtu asiye mwaminifu kwa Mungu.
Au kwa mwanadamu wenzake ambaye kwa kweli kabisa anaweza kufanikiwa. Mungu aliye juu sana, mumiliki wa mbingu na nchi, anasema kuwa usiwe na mawe ya kupimia mbalimbali, kubwa na dogo, katika mfuko wako. Usiwe na vipimo mbalimbali, kikubwa na kidogo, katika nyumba yako. Uwe na jiwe timilifu la haki, uwe na kipimo kitimilifu cha haki, zipate kuwa nyingi hizo zako katika nchi ya kupayo Bwana Mungu wako. Kwa wote wayatendao mambo kama haya, wote watendao yasiyo haki ni machukizo kwa Bwana Mungu wako. Kumbukumbu la Torati 25 fungu la 13 mpaka la 16. Mungu anaeleza tena kupitia kwa nabii Mika jinsi anavyochukia ukosefu wa uaminifu. Je, hata sasa hazina ya uongo, hazina ya uozo zingalimo nyumbani kwa wabaya na kipimo kilichopunguka ambacho ni chukizo? Mika 6 fungu la 10. Ili uweze kuwa mwaminifu, lazima uaminifu wako uende pande zote mbili: uaminifu kwa wanadamu wenzako na uaminifu kwa Mungu mwenyewe. Lakini huwezi kuwa mwaminifu kwa Mungu kama wewe si mwaminifu kwa wanadamu wenzio, hasa vipimo. Leo vipimo imekuwa ni shughuli. Mizani hizi, wauza mchele, wauza nyama, unakuta zile mizani wamezirekebisha, unakuta kilo haifiki, lakini kwa namna ambavyo wamerekebisha wamekuwa wakiibia watu. Wauza viazi, unakuta chini amepanga tu viazi ambavyo hata tueleweki, juu ndio ameweka mabonge, na nasema kwamba viazi vyote vyote viko hivi hivi, karibu mteja. Ule nao ni wizi. Kule Kenya kule wafanyabiashara wananchi wakalalamika. Najua kule wenzetu kule wanasafiri usiku, na kwa sababu wanasafiri usiku, basi kuna sehemu moja, kituo kimoja, walikuwa wanafanya biashara ya viazi. Kumbe wale wa machinga wale wanaouza viazi wameweka yale madebe, lakini chini kuna kiboksi mahali fulani, chini na juu. Kwa hiyo anaweka tu viazi tu hapa juu, na kwa sababu ni usiku, kwa hiyo anamiminia mtu kwenye mfuko viazi ambavyo hata wakati fulani hata sado haijai, lakini wanauza na wameweka vikubwa vikubwa viazi. Alipokuwa amefika maaskari wakasema, tuna mashaka na ndoo zenu hizi, tunaomba mmimine viazi ili tukague ndoo. Unafikiri walimimina? Walichokifanya badala ya kumimina ni kulala mbele. Halo. Maana wakajua watafanya nini? Watagunduliwa. Kwa jamani, vipimo vya hadaa leo vimekuwa chukizo kwa Bwana. Unatoka hapa unakwenda dukani, umechakachuliwa, lakini unarudi hujui. Ni ole wake yeye anayefanya hayo. Jamani, tuwe waaminifu kwa kila jambo. Halo jamani, ukiwa mwaminifu kwa mwanadamu utakuwa mwaminifu kwa Mungu, lakini kama hujawa mwaminifu kwa mwanadamu, kwa Mungu ndio utakuwa jambazi zaidi, jambazi zaidi. Kwa kweli tuwe waaminifu jamani. Watu wamekuja shambani kwako, hata vipimo unavyowapimia unashangaa, unaluka. Wengine wanavaa na gambuti kabisa, wengine na pesi ili hatua ziwe ndefu. Jamani, Mungu atusaidie. Siku moja jamaa mmoja amepalilia shamba la mtu, amepima mwenyewe vizuri kabisa. Alipokuwa amepima mwenyewe vizuri kabisa, akamuita mwenye shamba kwamba bwana, kanipimia shamba, nimepalilia. Lakini akijua na yeye mahesabu yake yako wapi? Yako kichwani. Sasa yule mwenye shamba naye akamwambia, sasa naomba upime mwenyewe, mimi nitakuwa na kuangalia. Yule kijana alipokuwa ameanza kupima, sasa sana pima mbele ya mwenyewe, kwa akaanza kuwa na hofu tena. Zile hatua alizokuwa anamwaga akaanza kufanya nini? Kuziongeza tena ili ionekane ya kwamba anafanya nini? Anamridhisha yule. Kwa akapima, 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 akapima. Sasa baada ya hapo, baada ya kupiga mahesabu, unaanza kusema kwamba yaani mimi nilipima nilikuta hela hizi. Lakini sasa umesema nipime tena, nimekuta hela kidogo, nilikuwa na kuogopa, maana ningepima kidogo ungesema ya kwamba nimekulipa.
Kwa nimepima kukuridhisha, lakini kiukweli vipimo vile si nini? Si halali. Akamuuliza, lakini ulipima mwenyewe? Nimepima mimi. Nimepima mimi. Maana ningetembea kwa kutembea ungesema bwana, hii biashara sio namna gani. Ndio maana mtu mmoja akasema dawa ya mwizi usifunge mlango. Kama kuna mwizi amekuzidi pale nyumbani, wewe siku moja acha mlango wazi. Utashangaa anafika tu, acha mlango wazi, anasema ah, huyu mtu yuko ndani au namna gani? Lakini ukiweka kufuli, halo, ukiweka kufuli, nasema kwamba ah, hapa ni nini? Ni shwari, anajiingilia. Ukishaja mlango wazi tu haingii. Haleluya jamani, tuwe waaminifu, tuwe waaminifu kwa kila jambo. Rafiki yangu mmoja naye akalima matikiti yakazaa vizuri. Yalipokuwa amezaa vizuri, sasa naye hakuwa mwaminifu, lakini by the way, sasa wezi wakafika shambani na wanajua analinda hayo matikiti. Walipokuwa wamefika hao wezi wakamwambia, alo, tunajua uko hapa shambani, vipi tuingie au tusiingie? Hivi mzee ungesemaje kama ni wewe? Wanakuta nje kama tuingie au tusiingie? Akasema, ah, ingieni. Wakati wanaingia na yeye anatembea, anafanya nini? Anaacha saiti, maana ile ishara si nzuri. Maana wakimuona naye atafanya nini? Sasa akasikia wanaongea kwamba sasa kwa sababu amekuwa mwaminifu. Halo, amekuwa mwaminifu, ametuachia, amesema tuingie na haja tukatalia, basi tumwachie kidogo. Akasikia wanaongea. Aliposikia wanaongea, wakamwita, bwana, vipi, uko wapi? Akasema, nimeondoka kwenda kulala. Nitakuja asubuhi nije nione hayo mlioniachia hayo. Asubuhi kumekucha, amewahi kufika, akakuta kweli wamemwachia namna gani? Kidogo. Kwa hiyo usipokuwa mwaminifu, hata ukijifanya kulinda hautalinda. Haleluya jamani. Ndiyo yale yale, Bwana asipoulinda mji, waulindao wafanya nini? Wakesha bure. Lakini ukiwa mwaminifu, alo, ukiwa mwaminifu, hata ukiwa kule nyumbani, shamba lako kule, duka lako kule, linalindwa na malaika walinzi wanakuwa wamelizunguka. Hata wezi wakifika kule wanakimbia, wanaona kuna watu ambao hawalali wanafanya kazi muda wote, kumbe ni malaika walinzi. Hebu tuwe waaminifu. Tukiwa waaminifu kwa wanadamu wenzetu, ndipo tutakuwa na waaminifu kwa nani? Kwa Mungu wetu. Mungu atusaidie. Roho ile ya kutokuwa wakarimu, Mungu airudishe tena, ili tufanye matengenezo na matayarisho kwa ajili ya uzima wa milele. Haleluya. Anasema kupoteza amani ya dhamiri na kuwatendea isivyo haki wanadamu wenzetu.